Foby, katika kazi zako kuna wakati iliwahi kutokea ukahisi kama kutotambuliwa au kudharauliwa kwenye tasnia ya muziki unayofanya?
Vitu kama hivyo lazima vitokee kwa mtu yeyote ambaye anafanya hustling kwenye sehemu fulani, si tu kwenye muziki, hata kwenye mpira, hata kwenye utangazaji.
Yes.
Naamini hata wewe una historia yako, umeona?
Yes.
Kwa hiyo kila sehemu kuna changamoto ambazo mtu unakutana nazo. So yes, mimi nimekutana na changamoto nyingi sana, na ubaya ni kwamba unajua ubaya au uzuri, mimi nafanya mwenyewe, si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama nafanya mwenyewe, so kila kitu kibaya ama kizuri kinanikuta mimi mwenyewe, unanielewa?
Okay.
Tofauti na mtu ambaye ana management, sometimes unaweza ukakutana na kitu kigumu, lakini mameneja wakamaliza mchongo hata msanii usijue, ila unakuja unaambiwa baadaye, umeona pale kwenye performance tulipata shida sana ili wewe
Yes.
Yeah.
upande muda fulani ama nini, ila tulilimaliza. Kitu ambacho msanii mwenyewe ungekuwepo labda usinge perform ama nini. So mimi nimekutana na magumu mengi sana.
Yeah.
Na kama unakumbuka niliwahi kutweet, ilikuwa 2018 baada ya kutoa wimbo wangu wa Kitanda ambao niko na Ibra Nation na Karen.
Ndio. Yes.
Ndo kipindi ambacho nilikutana na magumu, nikasema hebu ngoja nirudi kwenye mpira niachane na muziki. Na ninakumbuka nilitweet kabisa kwamba let me stop doing music kwa sababu I am not big enough kupambana na watu ambao tayari wameexist kwenye game wakubwa tayari, umeelewa? Kwa hiyo nilipokea simu nyingi sana na messages nyingi sana kwamba you're still young, achana na hayo mambo. Je, ukipata story ya AY ama Juma Nature, so endelea kufanya muziki. Ndo nikawa naendelea nao, lakini nimekutana na magumu mengi sana.
Okay.
Pole.
Pole sana. Foby, nimeona wewe ni mtu ambaye mama mzazi ndio mtu ambaye anakupangia listi zako za kuachia ngoma na ilikuwa anakuambia toa hiyo, unamwambia mama usivujishe hiyo.
Asante. Yeah.
Sasa hii nikasema inakuwaje kwenye career yako mama mzazi ndio anakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kukufanya wewe utoe ngoma?
Yeah. Of course si ngoma zote, lakini nyimbo nyingi sana amekuwa yeye akiamua, kwa sababu mama pia ana sikio la muziki, kwa hiyo mimi napenda kumsikiliza pia, na yeye ni mwanamuziki.
Okay. Ah, okay.
Kama mmeona nimekuwa nikishare some clips nikiwa naimba naye, unaelewa.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna clip nyingi zipo ambapo naimba naye. Hata ukisikiliza wimbo mpya kwenye ile baada ya kuuachia alivyoupata, ukisikiliza kuna clip, yani kuna backup anazipiga, unasema yo kweli msanii. Kwa hiyo huwa napenda kumsikiliza, na kuna baadhi ya nyimbo zangu amekuwa akinipa maneno, umenielewa, ama idea kwamba hapa si umesema hivi, kwa nini huku usiseme hivi, umeelewa? So mi ukubwa wangu kwenye uandishi, kwa sababu kwenye uandishi mimi naonaga tu watu wanatajana nini, wanaweka malisti yao na waangalia tu, lakini hawajawahi kumention jina langu, lakini huwa nakausha tu, ila kwenye uandishi sidhani kama kuna watu wanaweza wakafikia.
Da, bwana umetisha sana. Tuje kwenye hii kazi mpya ambayo umeitoa sasa hivi Foby.
Yeah.
Nimekuwa nafuatilia matukio ambayo unatengenezea kwenye hii ngoma, nimefuatilia pia watu ambao unawahusisha mule, nikajua moja kwa moja mchizi wetu ashaumizwa kwenye mapenzi.
Yeah.
Ya, tuje kwenye hii kazi mpya.
Yeah.
Ulishapigwa tukio kwenye mapenzi ukaona wacha nitengenezee ngoma au tu umefuatilia kwa washikaji ukaona da hii ni sahihi sana nikafanya hivi?
Hiyo ndo maana halisi ya kipaji.
Okay.
Yaani si kila kitu ambacho unakiimba kimekutokea, lakini asilimia kubwa vipo ambavyo vimetutokea na vingine kwa watu unapata tu story ama unashuhudia, kwa hiyo unaamua kutengenezea kitu. So kwenye depression, of course hapa mimi nimejaribu kuongea na mapenzi yenyewe. Yaani najaribu kuongea na hayo mapenzi, kwa nini yani yanatufanyia hivi?
Okay.
Yanaenda, mapenzi yanaweza kaenda kwenye familia ambayo wanakula vizuri, hawana shida ya usafiri, hawana shida ya kulala. Yani mtoto hajui njaa, lakini mapenzi yanaweza kaenda pale yakaharibu.
Okay, uliwashirikisha, naona kuna mmoja ameacha mziki bana.
Yeah.
Nani Ibra? Eh?
Ibrahim ameacha mziki kabisa.
Ibra Nation.
Hii ngoma inaonekana ni kitambo sana, ina muda sana, ulikuwa umeiweka tu ndani.
Ni ya muda lakini si sana, ila ni ya muda, yes.
Yeah. Da, bwana noma sana. Ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ndugu yangu bana, nikaa najiuliza kwenye pita pita zangu nikatafuta kwamba mwaka huu wewe ni mtu ambaye haupigi kabisa, yani show ni chache, yani za kudonoa donoa, sio kama watu wengine. Hii inaashiria kitu gani bana?
Yeah.
Tukuone kwenye show kama watu wengine, wewe tu vitu kama hizo eh.
Sijajua, lakini kwenye game yetu kuna mazoea. Yeah, yani kuna mazoea, yani watu wanapeana mazoea kwamba huyu anaitwa kila siku kwenye show, basi ndo anaenda naye huyo, umenielewa?
Yeah.
Lakini mimi nikwambie ukweli, kwa sababu mi way back niliwahi kugundua kuwa sipati shows hata hizi kubwa, though nikipata naua sana, kwa sababu watu wengi sana wanapenda nyimbo zetu, mimi, Branation, nani, umenielewa?
Yes.
Yeah.
Yes.
So mtaa unaelewa nyimbo, lakini si rahisi kuitwa kwenye matamasha.
Okay.
Lakini ukizunguka mwenyewe, kwa sababu mimi baada ya kugundua kwamba mbona kama huku kwenye haya matamasha mimi sipati nafasi, unanielewa? Hata kama umechomoa magoma yana hit, never, hawawezi kukupigia simu. So nikaamua kuwaza ile mambo ya chakatuchaka, si unanielewa?
Okay, check check.
Yes.
Chakatuchaka ama hivyo, lakini ni classic.
Yeah.
So unaenda Mbeya unapiga show, unaenda Iringa unapiga, unaona watu wanavyolia hata kwenye shows, unaelewa?
Yeah.
Some people missing us, lakini hatupati hiyo nafasi, ila wakitupa tunaua sana, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sikilalamiki, kwa sababu unajua mimi psychologically nilijipangaga muda mrefu sana, unanielewa sijui.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo sinaga hizo mambo kwamba mbona mimi hamniiti kwenye show, never. Yani mimi naishi maisha yangu, just living my life, na mziki wangu nautoa, naelewa mashabiki zangu ni kina nani. So
Yeah.
Yeah.
kama napata pesa through digital platforms, sina haja ya kulaumu kwa nini siitwi kwenye shows, umenielewa? Kwa hiyo mimi nafanya mziki wangu tu vizuri, nikipata fresh, nikikosa fresh pia.
Okay, hivi ikitokea kwa yale yote ambayo umekuwa unayapitia kwenye muziki, ups and down ni nyingi sana.
Yeah. Yeah.
So inatokea unaambiwa na watu fulani kwamba labda tunatamani uweze kuwapa neno wasanii ambao wanakuja nyuma yako.
Yeah.
Unaweza ukaambia nini kutokana na situation, scenario zote ambazo umekuwa unazipitia?
Kikubwa watu wajiandae. Mi nakumbuka mpaka naandika naacha muziki sikujiandaa mwanzoni, umenielewa? Lakini baada ya pale ndo nikaanza kujiandaa sasa kwamba kumbe game iko hivi, iko hivi. Wewe unaweza ukawa unaona njia ni hii hapa ambayo wote wanapita, ukapita pale na usifanikiwe.
Yes.
Unanielewa? So unatakiwa wewe ujiandae kama ndo unaanza game. Game ina vitu vingi sana. There's a lot of things. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae psychologically, kisaikolojia uwe vizuri kwamba itafika sehemu nitasemwa, kuna sehemu nitaachwa wakati nastahili, umenielewa? Kuna kitu kitakuwa kinatokea ambacho ni cha kwangu lakini sipewi, unanielewa? Kwa hiyo ujiandae, ila ili uweze kudumu kwenye game. Unajua mi tangu ni exist kwenye game sijawahi kushuka, eh?
Ndio. Yes.
Yaani ni pogo hapo.
Yeah, yeah.
Never, sijawahi kushuka chini tena kwa sababu ya ubora wa kazi. So cha kwanza Mungu, cha pili ngoma kali. Kama we ni mwanamuziki, cha kwanza Mungu, cha pili ngoma kali, cha tatu nidhamu, cha nne kujituma, cha tano uvumilivu.
Ngoma kali. Yeah.
Those are the pillars ambazo Foby anatumia mpaka leo mnamuona hapa.
Nice.
Yeah.
Yeah, yeah. Kuna
Hivi unajua wakati ana plan ya kuachia ngoma, mimi nilitegemea itakuwa collab labda na Alikiba.
Yani
Foby, kwa nini hauachii kazi na Alikiba? Tunatamani sana kuona ukifanya kazi na mtu kama Alikiba ambaye ni moja kati ya watu ambao nakumbuka ulikuwa unasema kwamba una appreciate, unakubali aina ya muziki wao.
Yeah.
Japo katikati hapo pia kuna jambo lilitokea ukazungumza kwamba bro.
Yeah, me to be honest nampenda sana Alikiba, na sio mi peke yangu, hata mama yangu.
Okay.
And RIP my dad. Baba pia kabla hajafariki alikuwa ananiambia sana.
tunaenda break, tunarudi.
Yeah, sawa.
EFM.